Back again. My name is Winnie Patason. Hope mna enjoy episode zangu. Leo nimekuja na chali mwingine hapa atajiintroduce. Leo nataka tu tumuulize maswali kadhaa, tujue how men do things. So nataka atuambie akipatana dem ni qualities gani huwa anaangalia ndo ajue kaa atamkatia hivyo, atuelezee elezee kidogo. So what's your name?
Mi naitwa Kennedy.
Uko how old?
Mimi si mzee vile.
Uko na miaka ngapi kwani?
Though sijafikisha 20 24.
Eh, tuseme miaka tu.
Oh, miaka.
Eh, si ndio, tunataka miaka yako ni ngapi?
Yaani unataka tu kujua miaka. Sawa. Sawa. Niko tuseme kitu 21.
Oh. So, nini ilikufanya tu uanze kudate mapema?
Unajua saizi si ati ni mapema, lakini unajua dem kama ameiva,
Eh, unamuendea tu.
unaona itabidi tu nimemdate, kaa tunapendana, unaona sasa itabidi nimdate.
Mm, mm. Oh. So unaangalia nini ukienda kukatia dem? Yaani as in unataka qualities gani kwa dem ndo uone huyu ameiva tu vizuri umuendee?
So dem, first akuwe amekladi fiti, juu hakuna venye mi tutapelekana na dem hajavalia fiti, si unaelewa.
Mm. Mhm. Mm. Ehe. Colour unapenda colour gani?
Colour,
Eh.
aya, colour haimatter, though, akikuwa ka brown skin hivo ama ka black beauty hivi, si mbaya.
Mm. Eh. Sasa wewe ukitafuta mtu mweusi na wewe ni mweusi kutaendaje?
Okay, so mimi siezi tafuta, as in, mwenye niko naye saa hizi, si mweusi, so huwezi sema ni
Eh. Oh, so unataka ma light skin hivo.
kitu kaa hiyo.
Oh, ni sawa.
Though sasa hiyo ni inalinganaga na mtu na sasa mwanaume.
Mm. Oh. Kila mtu na qualities zake.
Sasa kila mtu ako na, yeah.
Ni sawa. So wewe unaweza tuambia aje? Kaa sisi mademu unaweza tuambia nini?
First nimesema kladi kwanza akuwe amekladi fiti, alafu si illiterate, as in akuwe
Mhm. Mm. Eh, unataka mtu amesoma, unataka sasa tuseme unataka kuoa leo, unaweza taka mtu ako level gani ya education?
mtu amesoma. Okay, unajua siezi oa saa hizi.
Mm.
So though akuwe mtu amesoma, mtu ako na akili.
Eh. Mhm.
Mtu tutasaidiana hata kaa si kwa nini.
Kwa nini? Kwa life ama?
Tutasaidiana kwa life, atanipea ma ideas, unaona, stuff kaa hiyo.
Mm. Mm. Also we hutaki demu wa kukula tu, we unataka mademu wako na future hivo, unasikia, yaani unataka mtu ako na akili.
Nataka mtu atanipea ideas, si ati kila siku tunaenda party, tunaenda nini, tunalewa, zii.
Mm. Mm.
Nataka hadi mtu ananipea ma ideas, unaona, anani challenge, stuff kaa hizo.
Mm. Mhm. Oh, unataka dem ako na future hivo, dem ako na akili hivo, dem amesoma.
Eh, eh, mm,
Ni sawa, unajua kuna watu wengine wanasema hawezi taka mtu amesoma, ati watu kaa wa uni, ati watu wa uni sijui wako aje.
mm, eh,
Ona hiyo perspective watu wako nayo siku hizi ati huwezi date mtu amesoma, sijui watu wa uni ni pesa tu.
mm,
Unaona?
ah. Sasa ndo maana nakwambia inalingana na mtu.
Aha, so
Sasa mimi mi siezi date dem ati kila siku ni kuparty nini nini. Zii. Lakini hakukosangi marafiki kama hao.
mm,
Lakini sasa kudate itabidi umeangalia nani partner wako sana.
mm,
Ukipata partner, itabidi umemchunguza sana as in.
mm,
Ujue ni nani una date, si kudate tu mtu hadi hafikiri, hana ideas, stuff kaa hizo.
mm. Unajua siku hizi watu wamekuwa hazina. Wanataka tu mtu hata hajui ametoka wapi, kwao ni wapi hivo, lakini washaanza kudate, hata kama ni date moja wanaanza kukulana hivo hivo tu.
Mm. Okay, hiyo mi si mbaya kulingana na mimi.
Mm, mm,
Sasa mkipendana hadi haimatter ati wewe umetoka nini gani, umetoka azi.
mm, mm, mm,
Sasa kenye ina nini hapo ni kama mnapendana.
Eh.
Oh, so
So kulingana na background na nini na hizo, hiyo haimatter.
hiyo haimatter. Oh.
Bora saa sizo mmependana, iko fiti.
Oh, ni sawa. So, alafu hii nini, hii life hii ya watu siku hizi, unajua siku hizi imekuwaje? Can you date without sex?
We, okay, first thing mna date, mi perspective yangu ni sex. Then the other ni hiyo partnership, friendship, hiyo.
For companionship ama?
So, yeah.
Oh, ni sawa. So wewe lazima sex ikuwe included. You can't date without sex, eh.
Sasa nikaa kuniambia, sasa nikaa kusema ati sasa wazazi wako kaa hakungekuwa na sex ungekuwa hapo, so sa hakuna haja ya kushinda ati mkiitana mapartners.
Eh,
Sa si heri tu muitane friendship, nini, ma friends.
eh.
Eh.
So, unataka kusema sahii ukapatana na dem akwambie mimi I don't do I have sex na watu wengine maybe, as in I have sex nikiolewa hivo, maybe ukinioa ama uniashue something.
Aha.
Hutaki dem kama huyo?
Sasa siwezi sema staki, siwezi sema ni mbaya, lakini hiyo ni personal sana sasa hiyo.
Sema tu si wewe ni boy child, ujitetee kivyako.
Okay, saizi sioni kama kuna mtu anaweza sema hivyo. So
Kwa hiyo wenye wanasema hivyo hawana akili ama?
okay, sasa
Ama wako aje? Eh.
kulingana na mimi juu mwenye niko na yeye hakuangi hivyo, so siwezi nini hiyo. Siwezi kuelezea hiyo.
Oh, we hujui hivyo.
Saa mi sijui hivyo. Saa sijaiambiwa hivyo, so sijui.
Oh, hujui hivyo. Ah. Ni sawa, so we ni luku nini nini hivyo.
Huku kuwe umevaa.
Eh, ameweza na kubeba, unataka mtu amebeba ama mwenye hana hajabeba?
Sasa obviously hatuwezi tembea na yeye na hujabeba juu sasa hiyo itakuwa ngori.
Eh,
Aya, sasa mimi ni dem ukuwe umebeba.
eh,
Kama
eh.
umebeba sana tuko fiti.
Oh. So lazima watu wawe wamebeba. Hutaki kama sisi wenye hatujabeba.
Siwezi sema hamjabeba, unajua kila mwanaume anaonaga nini.
Eh, ehe. So ni macho tu yeye anaona.
Kuna kenye anaonaga.
Kila mtu na views zake.
So huwezi sema ati.
Mm, ni sawa. Mm,
So lakini kulingana na mimi ni kuwa umebeba.
mm. Oh, ni sawa tu bado. Eh.
Yeah.
So, aha, we utaambia nini mademu wenye wanasema ati hawawezi taka, yani si lazima wapate watu wa kuwakula nini, unataka watu wazuri hivo.
Okay.
Yani si lazima ati wawe hiyo relationship ya kukulana nini nini.
Okay, so kukuliwa sasa hiyo italingana na dem.
Mm, mm,
Hiyo actually si nini. Hiyo actually si ati ni big deal ama nini.
mm,
Sasa mkisha nini? Mkishaelewana na dem, sasa hapo sasa ndo mko na grounds, kuna kwenye hamwezi fika, kuna kwenye mtafika, so
mm. Mm, saa kuna do's and don'ts.
yeah.
Oh, ni sawa.
Sasa hapo saa mkielewana ni sawa.
Mm.
Yeah.
Oh, so thank you for your time. Maybe uwe na swali unaweza taka kuuliza.
Swali.
Mm.
Swali, swali, swali. Okay, mi saizi sina swali.
Mm. So thank you for your time. Tutapatana tu, lazima tukufanye loyalty test.
Sawa sawa basi.
Eh. So nataka ni introduce dem hapa akuje ajitetee side yake, akuje atuambie yeye akitaka kudate anaweza date mtu anakaa aje, atuambie opinions zake.
Sawa.
Mm. Betty, welcome hapa, tuambie story yako hapa kidogo. Ehe. Jina lako tuambie jina tu.
Mi naitwa Betty.
Mhm. Uko how old?
I'm 25.
So ukitaka kudate unaweza date mtu anakaa aje?
Mi naweza date mtu at least ako na future.
Eh.
Sio mtu wa raha.
Na uangalii kaa ni mfuko, uangalii hivyo.
Hapana.
Mm.
Hata kama unajua pesa sio kila kitu.
Mm.
Unaweza kaa uko na pesa lakini huna amani.
Mm. So wewe unaweza date maskini ama?
Naeza bora tu anipende kwa sababu mali hutafutwa.
Eh. Oh, so wewe unataka mtu mnatafuta mali na yeye.
Naeza penda wa kutafuta.
Eh, aha. Ni sawa, mi kulingana na mimi sijui kaa naweza date mtu hana do.
Ah, ina depend tu, unajua unaweza ukadate mwenye ako na pesa lakini kwake wewe una mean nothing.
Eh. Mm. Oh.
Unaweza ukadate mtu mwenye hana, anakuheshimu na anakupenda.
Mm. Mhm.
Eh,
Oh, ni sawa. So we ukitaka yani mwanaume sahii unaangalia colour yako, unaangalia colour gani maybe.
aha. Wa black. Black, black is always handsome.
Unataka mm.
Eh,
So nikiweza kuadvertise unataka watu weusi.
mm,
Ni sawa ama hutaki watu chocolate, bora usitake watu ma light skin.
hapana. Light skin hapana.
Kwa nini? Kwani wako na nini?
Hiyo tu ni taste yangu.
Oh, kila mtu na taste yake.
Eh, eh.
Ni sawa, so unaweza taka kuambia nini mademu?
Naweza taka kuambia mtu akienda for a relationship, at least ni poa kwanza unaangalia mtu venye yako, unaangalia background za mtu.
Mm. Mm. Mm.
At least tu wewe una pick tu kitu yenye unajua haita kudesperate thereafter.
Mm. Mm. So wewe unaweza taka mtu wa party, kuparty kila time, wa kwenda ma-out hivo.
Yeah. Mm-hmm. Hapana. Hapana, hata kama ni kwenda out, unajua out si za kila saa.
Mm.
At least kuna mambo zingine mnapanga.
Mm.
Story tu si eti ni mtu life kila saa ni kurave.
Mm.
Hapana. Yeah.
What about education?
Education matters.
Mm-hmm.
At least mtu mwenye amesoma.
Oh, ni sawa.
Eh, yeah.
So awe amesoma, huwezi taka mtu ali drop out maybe mahali hivo, maybe ati wa class 8 hivo wa nini.
Lakini wacha tu niseme, true love wins all.
Mm.
Eh,
Ni sawa, so unaweza taka kuadvise aje madem wenye kuna madem wengine kazi ni kukulwa huku nje, wengine wako very easy tu.
mi naweza waambia kujipeana kwa kila msee, si eti ni kuprove hiyo ni love. Kuna wenye wako hapo wakutumie na kuna mwingine ako hapo atakutumia na atastick na wewe.
Mm.
Lakini kukumangamangwa kila kona, si eti hiyo ndio mapenzi.
Mm.
Ni poa at least kuchill na kungoja for the right time with the right partner.
Mm. Mm. Oh, ni sawa. Unajua watu wengi siku hizi wanasema you can't date without sex. Wewe unaonaje?
Okay. By the way, lakini si eti with everyone.
Mm.
Unajua kuna ule mtu anapenda, unaona?
Mm.
Ukipenda mtu bora mmependana, si eti sex ni mbaya.
Mm.
Lakini si eti unajua kuna wale mademu wa player, ako kwa huyu, ako kwa huyu, ako kwa huyu.
Mm. Mm.
Lakini once you date with one partner, hiyo si mbaya.
Sa kuna hii issue ya magonjwa maybe AIDS. Unajua watu wengi siku hizi they don't fear AIDS.
It is real. It iko.
Eh.
Si eti haiko, iko. Na hiyo ni kitu real.
Mm.
So ni vizuri sana mtu ajichunge sana kwa sababu ni kitu iko.
Mhm. Na magonjwa hii ingine kaa STI, SD, STDs.
Ziko, ziko. Hiyo ni kitu yenye iko.
Oh. Mm.
Ni bora sana mtu kujitambua and to respect yourself.
Mm.
Yeah.
Ama watu watumie protection hivyo, si ndio?
Unaweza tumia protection lakini mi naonanga sometimes ina encourage watu kuwa like wako maplayers sana.
Mm.
Kwa sababu utasema utajiprotect na huyu, ukienda kwa mwingine unasema utajiprotect, lakini haikuangi 100% safe. Hiyo kitu ikipasuka alafu.
Mm. So wewe una nini? You don't buy for protection maybe.
It's good to be loyal. Like ukipendana na partner wako, just go for the test, mjuane, mjue hali yenu.
Mm.
Sasa mkienda kumake love, you people mko safe.
Mm. Oh, ni sawa.
Yeah.
So thank you for your time.
You're welcome.
Tutakufanya loyalty test tu siku moja.
Okay.
Eh, karibu.
Asante. Aya.
Asanteni watu wangu, tutakuja tena.